Wewe malaya. Safari ya wapi? Sikia wewe. Hiyo tabia yako ya kujiuza hapa home utahama. Mimi sipendi. Alafu nishakupaga warning kitambo sana, ila unajikuta kizibo. Oya. Hizo tabia zako za ngebe zitakuchonja. Oya, zitakuchonja yani, nakwambia ukweli.
Sikia we boya, hivi vyakula vyote unavyokula humu ndani unajua vinatoka wapi?
Unasemaje wewe?
Acha kujiwasha bro. Hii kazi ndio inayokupa wewe kula, na ningekuona una akili sana kama ungeacha kunifokea.
Ah. Siku hizi inaonekana unaniweza sana, sio?
Acha uduanzi. Kuna haja gani ya kumdhalilisha dada yako hivyo?
Unasemaje wewe mshamba?
Kipi ambacho hujasikia hapo? Eh? Alafu wewe unajitia mjuaji sana, ila kuna sehemu kibao unakwama. Haya, huyu kudanga kaanza haukarithi kutoka kwa mama yenu. Na wewe hizo bange umerisi wapi kama sio kwa baba yako? Acha unafiki wewe wa maisha. Maisha yenu yanaongozwa na uchafu mtupu. Alafu kubali ili utafute namna kutoka huko na sio kujitia mwamba kwenye sifuri wekolo. Haya, hii nyumba unaolingia kwako au ni ya urithi? Na huyo baba yako amerithi kwa baba yake, na baba yake naye amerithi kwa baba yake, na huyo baba yake amerithi kwa mzee wake, na huyo mzee sasa amerithishwa na mzee wake. Hii ni destiny mbaya sana kwenu. Tena mbaya. Una chako ulichokitafuta na jasho lako wewe. Oya, usidharau mbachao kwa msala upitao. Huo ukaaba ndio uliokulea wewe na baba yako. Mama yenu alikuwa anajiuza na baba yenu mzee anashinda vijiweni na akirudi nyumbani anataka kula. Nawe mwenyewe ndio hivyo hivyo ndugu yangu. Mshukuru huyu dada yako analiwa huko na analeta nyumbani ili wewe ule. Haya, tuseme sasa haache kuuza hichi ambacho amepewa na Mungu. Atafanya kazi gani huyu? Ikiwa urithi pekee alioachiwa na wazazi wake ni kuuza hicho kitumbua, ataweza kutembeza karanga huyu? Elimu hana. Kidato chake darasa la pili, nalo ni kwa mbinde. Kichwa chake hapo alipo kimejaa maneno ya makungwi. We mwenyewe sasa hapo ulipo, elimu kuu uliyokuwa nayo ni kuvuta na kubuia. Oya, mshukuru sana anayekulisha. Maana hivyo unavyovitumia utakuja siku uliwe wewe. Hii ndio bongo nyoso bro. Kwenye nuru kuna giza, kwenye giza kuna nuru. Na usipojielewa sasa utaishia pabaya na watu hawana time na mtu. Huwa wanaangalia dili zao tu. Usiposhikamana na dada yako na kutafuta namna sahihi ya kuishi, basi utatumika mpaka kufa, mpuuzi wewe.
Ah. Naona ulikuwa na mpango na mimi. Maana sio kwa kunikamia huko. Oya wewe demu. Maisha yangu hayakuhusu. Fata maisha yako.
Bila shaka ujumbe umefika. Kuna jicho na macho. Tahadhari, nguvu ya binadamu inategemea jicho.
Habari za asubuhi dada.
Salama, karibu.
Samani, Side nimemkuta
Hayupo.
na Wifi Salma naye
Wifi? Oh, wote hawapo.
sijui atarudi saa ngapi, maana mimi kwenda nyumbani naogopa.
Unaogopaje kurudi kwenu? Umeua?
Hapana, ila mimi nina mahusiano na Side na hapa nilipo nimetoka shule, na shuleni kwetu tuna utaratibu wa kupima mimba kila mwezi. Sasa walimu wameniambia mimi ni mjamzito.
Unasemaje we mtoto? Mimi nikajua ya mambo yako vyuoni tu, kumbe hadi huku sekondari. Mwijaku we. Mbona tuharibia watoto hivi? Haya shoga yangu, hiyo pachupachu umempa nani aipachue? Mbona unakuja kulilia hapa?
Ni Side.
He? We mtoto, niambie unanitania.
Kweli mimi sijawahi kukutana na mwanaume yote yule zaidi yake.
Kwa hiyo nataka kusema Side ndo katoa usichana wako.
Ndiyo.
Makubwa maskini. Kizazi cha kahaba kweli hakiwezi kuzaa rais bali ni kahaba. Kwa hiyo wewe hukuona wanaume wengine? Hukuona huo muda bora uloweke miguu yako ukasoma? Badala yake ukaona huo muda bora umpe huyo mvuta bangi. Mara madawa, hajui hata kutafuta kula yake mpaka dada yake akadange. Unajua unanitia hasira wewe. Sijui natamani hata nikufanye nini. Nisikilize sasa cha kukusaidia. Usimwambie kama una mimba, bali tafuta hela ukaitoe. Maana sioni future kwa hicho ulichokibeba, zaidi ya kilio na maumivu yatakayokutesa maisha yako yote.
Dada, lakini nasikia kutoa mimba.
Kaa kimya we mshenzi, we ni binti mzuri, unakwenda kuharibu karia ya maisha yako kizembe. Hivi sisi wanawake tuna shida gani? Mbona akili zetu hazioni mbali? Hata kwa mtazamo wako tu, we ukuona kama yule kaka ni teja? Na kama uliona, we hujui madhara ya kuwa na mtu kama yule?
Sawa. Asante. Mimi naomba kwenda nyumbani.
Ebu kaa hapa nikusuuze we mshenzi. Nyie ndio wale mnaokuaga masingo mama bila kutaka. Na kesho sasa mnakuja kuaminisha watu kuwa usingo mama ni mchongo. Kumbe unafiki umewajaa rohoni. Kione vile kiuno juu juu kalo bote akisukuma. Nimesema hivi, huna njia yoyote zaidi ya kutoa hiyo mimba. Umenielewa?
Unajua hakuna kitu kinauma kama mtu kufuatilia maisha ya mtu. Kwani maisha yangu yanamhusu nini sasa?
Ila unapaswa kutulia kwanza kaka, maana Tunu ni mwanafunzi, na kama utafanya hivyo basi utaudhihirishia umma kwamba wewe ndio uliompa ujauzito, na kama unavyojua dunia ipo kiganjani. Yaani kama nakuona vile jela ile inakuita kakaangu.
Sisteri, yule demu ataleta mazoea. Afu bado poa tu. Vyovyote na iwe.
Hapana, wewe hebu. Hiyo sio sawa. Sio sawa kabisa. Ila kama unaona inafaa, mimi nipo tu na usikilizia mdundo.
Kweli kabisa. Unatakiwa ukae pembeni. Maana ili dundo linahitaji mziki mnene. Kumbe ni mbio za sakafuni. Ungekuwa na akili ungenishukuru wewe. Na utamlisha nini yule? Hata kama familia yake itatokea kukusamehe. 250 tu ya bange na kushinda. Hapo bado sijaika madawa. Ushatuibia sana visufuria vyetu na madela. Na ulivyokuwa hauna haya sasa. Alosto ikikukamata mpaka chupi. Ni dada yako huyo eh? Tena ni mlezi wako. Kushika nguo zake za ndani unajitia gundu mwenyewe. Haya, utamlisha nini yule mtoto? Pona yako sasa. Atoe ile mimba ili maisha yaendelee. Ila si ulimbikiri eh? Nafikiri hiyo ibaki kuwa nembo na kumbukumbu ya maisha kwako.
Kwani wewe demu unajikuta nani wewe?
Kichuna, binti ambaye simuogopi mtu wala dhana aliyoshika. Kama unaweza nizuru. Nje ya kuwa mwanaume suruali, nina mashaka na lile bao. Utakuja ufie jela bure wewe.